Ukimwona injinia popote mwambieni bwana, wananchi wanamwaminia na wanamtegemea kwenye swala zima la usajili. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba kwa sasa inatajwa kwamba mtoa taarifa mmoja amepenyeza, amenukuliwa na kusema kwa sasa baada ya injinia kurejea anatarajiwa kuondoka kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa wachezaji wengine wa kimataifa. Baada ya injinia kuweza kurejea, sasa anatarajiwa kuweza kuondoka kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa wachezaji wengine wa kimataifa. Na unafahamu kulikuwa kuna mkutano wa wananchi pamoja na wanachama wao bwana, mkutano ambao ulimalizika wakapitisha baadhi ya mambo ya msingi kwa ajili ya maendeleo ya klabu hiyo ikiwemo kubadilisha katiba, lakini pia kuweza kukubali mfumo mpya wa kisasa wa uwekezaji ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Sasa kinachofuata ni kuanza kuchukua vifaa, kwa sababu hayo mengine hapo kwenye mchakato, kwenye masuala ya mabadiliko ni masuala ya mchakato. Kwa hiyo shughuli zote lazima ziweze kuendelea. Safari zinaanza rasmi kwa mujibu wa mtoa taarifa ambaye amenipenyezea kuhusiana na swala hili la Injinia Hersi Said kwenda kimataifa zaidi. Mwananchi, unaonaje hii? Tuendelee kwenda kimataifa au tubaki nyumbani tumalizane na wazawa? Karibu sana, hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zenye mwendelezo kila siku na kila wakati. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ukisha na rafiki yako wala sio kesi, mimi nakuruhusu tu uweze kufanya hivyo ili na yeye aweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Mambo ni mazuri, mambo ni safi. Wananchi bwana wanasema nikimwona Injinia Hersi Said popote nimwambie kwamba wanamtegemea, wanamwaminia, kazi yake wanaifahamu. Sasa Yanga imeamua na inatajwa kwamba inafanya safari hii na haina utani kabisa katika kuweza kukamilisha usajili wa wachezaji hasa wale wa kimataifa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, ambapo timu hiyo inatarajiwa kuweza kushiriki pia katika michuano au katika mashindano ya kimataifa CAF Champions League. Wanatajwa Yanga kwenda kushiriki kule bwana. Sasa tayari Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili, kamati ya usajili ndio ambayo inahusika na wachezaji unaowaona wanatajwa. Engineer Hersi Said amekamilisha usajili wa mchezaji mmoja mpaka hivi sasa kwa jinsi ambavyo taarifa zipo, na tunamzungumzia hapa Shaabani Juma, huyo ndiye ambaye ametajwa kwamba tayari baada ya kukamilisha usajili huo Engineer Hersi Said ametajwa kuanza ziara kwenye nchi tofauti tofauti barani Afrika. Naikumbuka ile walikuwa wanasema kwamba tuendelee kubaki Afrika au turudi nyumbani. Msimu uliopita bwana walikuwa wanatesa sana. Sasa anatajwa pia ziara zitaendelea kama kawaida, ikiwemo Afrika ya Kusini ambapo kwa sasa anatajwa alivyorejea kutokea Afrika ya Kusini. Hiyo ilikuwa ni safari mojawapo, lengo lilikuwa ni kuweza kuangalia. Sasa anatajwa kuweza kuelekea nchini Mali anapokwenda kuweza kumchukua beki mahiri wakati aliyekuja kuchukua mikoba ya Lamine, anayekuja kuchukua mikoba ya Lamine Moro ambaye anatajwa bwana Lamine ameomba kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Chanzo cha kuaminika cha uhakika kabisa ndani ya klabu hiyo kimeeleza kuwa injinia safari yake ya kwanza alifanikiwa kukamilisha usajili wa wachezaji kadhaa ambao wamekuwa ni siri kubwa na hakutaka taarifa zake zivuje, licha ya kuweza kufahamika wachezaji aliokuwa akifanya nao mazungumzo au wale ambao tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha nao. Ilikuwa rahisi sana kuifahamu safari ya kwanza ya usajili wa Jumaa ambapo Engineer Hersi alifanikiwa kukamilisha usajili wake na kiungo mshambuliaji ambaye anatajwa kuweza kusajiliwa Marseille Vumbi Ngimbi naye wa DR Congo, lakini wachezaji wengine imekuwa ngumu, na sema kina nani amemalizana nao bado wapo kwenye mazungumzo. Sasa baada ya injinia kuweza kumaliza kazi hiyo, Anatarajiwa kuondoka kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa wachezaji wengine wa kimataifa, na mnukuu hapo mtoa taarifa, ambapo kuna mmoja kutoka Mali ambaye ni beki wa kati, huyo atakuwepo katika orodha ya safari ambayo anakwenda Injinia Hersi Said. Hicho ni chanzo cha kuaminika ambacho kimeweza kuweza kunitonya au kupenyeza taarifa. Na mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya Yanga Dominic Albanas amethibitisha timu hiyo kumsajili pia beki wa kulia Shabani Jumaa, hiyo tunafahamu, na ameweka wazi kuwa mchezaji huyo anatarajiwa kuwasili nchini siku za hivi karibuni au mara baada ya dirisha litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Na baadhi ya wachezaji wengine pia wakiwemo wachezaji wa kizawa wanaotajwa Dickson Ambundo. Bwana, jina la Dickson limetajwa sana, kwa hiyo huenda likatua pale Jangwani jina lake, na huenda tukamshuhudia msimu ujao. Pia mzao mwingine ni David Bryson, anatajwa sana kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na wenyewe Yanga wanasema kwamba Yanga katika usajili wa kimataifa msimu huu tutafanya wachezaji wasiopungua na kuzidi watano. Hiyo ni katika kuhakikisha tunafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, wachezaji wasiopungua ila wasiozidi kwenye hiyo idadi, maanake ni kwamba wanaweza wakazidi watano. Hivyo lengo lao ni kuweza kufanya fresh kwenye mashindano ya kimataifa, ambapo Yanga wanatajwa kuweza kushiriki kwenye CAF Champions League kimataifa bwana msimu ujao. Wananchi kama wamemisi hivi zile safari za ndege, safari za hapa na pale na nini, kwa hiyo wamejipanga vyema kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo safari za Afrika kama kawaida, ziara Engineer Hersi Said, kwa namna ambavyo wananchi wanamwaminia, wanaamini kabisa kwamba ataleta vyombo vya uhakika au vifaa vya uhakika ambavyo vitatua pale ndani ya Jangwani. Yetu macho tunasubiri tuone, ila sisi tutaendelea kuweza kukufahamisha kila ambacho kina tufikia au kila ambacho tunafikiwa nacho. Emmanuel John Musa, big up sana kwako, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up kwa Bwana Haruna Kon. Haruna Kon pia big up sana kwako, asante sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Shaka Mrisho, nimeona pia maoni yako, big up sana kwako. Pia big up kwa Salvatori Mtunga, halafu big up kwa mkuu mkuu, pia Dograsset Toto, big up kwako. Thomas Nyarusanda pia nimeona maoni yako, bila kusahau Zarunamo na Jimba. Asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani? Engineer Hersi Said ziara yake kama kawaida kwenye nchi za Afrika kuweza kuangalia namna gani ambavyo mambo yatakwenda. Basi jiunge kwa kusubscribe, bado taarifa ni nyingi za kuendelea kuweza kukufahamisha. Mimi kwa sasa ni kutakia wakati mwema.